Rais wa Marekani Joe Biden ametoa ruhusa kwa Ukraine kutumia makombora ya masafa marefu ambayo yametolewa na Marekani kuishambulia Urusi. Afisa mmoja wa Marekani amethibitisha CBS kuhusu ruhusa hiyo ambayo ni mabadiliko makubwa katika sera ya Marekani juu ya vita hivyo. Kwa miezi kadhaa, Rais wa Ukraine Zelensky amekuwa akitaka vikwazo dhidi ya makombora hayo ambayo yanajulikana kama ATACMS viondolewe ili kuruhusu Kiev kufanya mashambulizi nje ya mipaka yake. Akijibu ruhusa hiyo siku ya Jumapili, alisema kwamba mambo kama hayo anakwambia hayatangazwi, makombora yanajipeleka yenyewe. Rais wa Urusi Putin pia nyuma alishaonya mataifa ya magharibi dhidi ya hatua hiyo, akisema kwamba itamaanisha kuwa muungano wa kijeshi wa NATO unashiriki moja kwa moja katika vita vya Ukraini. Bado Putin hajatoa maoni yoyote kuhusu ripoti za Jumapili, lakini wanasiasa wengine wakuu wa Urusi wameelezea hatua hiyo kama ya kukuza vita. Uamuzi wa Washington DC juu ya makombora hayo unahusisha na unahusiana tu na kushambulia mkoa wa Kursk wa Urusi ambayo Kiev ilifanya uvamizi wa kushtukiza mwezi wa Agosti. Utawala wa Bwana Biden unaiambia Ukraine kwamba inaunga mkono juhudi zake za kuishikilia sehemu ndogo katika eneo la Urusi ambayo inaikalia hivi sasa kama ni mtaji katika mazungumzo yoyote ambayo yanaweza kutokea katika siku zijazo. Suzani, mwenyekiti katika kituo cha usalama na ushirikiano cha Ukraine chenye makao yake makuu mjini Kiev, aliambia BBC kuwa uamuzi wa Bwana Joe Biden ni muhimu sana kwa nchi hiyo. Sio jambo ambalo litakalobadilisha mkondo wa vita, lakini nadhani litafanya vikosi vyetu kuwa imara zaidi. Makombora ya ATACMS yanaweza kufika hadi kilomita 300, maili 186. Afisa wa Marekani ambao hawakutajwa majina wameambia magazeti ya New York Times pamoja na Washington Post kwamba Biden hutoa ruhusa kwa Ukraine kutumia ATACMS kumekuja kufuatia uamuzi wa Urusi kuruhusu wanajeshi wa Korea Kaskazini kupigana vita nchini Ukraine. Bwana Kuzani anasema kwamba uamuzi huo wa Jumapili umekuja kabla ya shambulio ambalo limefanywa na wanajeshi wa Urusi pamoja na Korea ili kuviondoa vikosi vya Ukraine kutoka katika maeneo ya Kursk nchini Urusi. Ukraine inatarajia kuwa kuna wanajeshi takriban 11,000 wa Korea Kaskazini huko Kursk. Uamuzi wa Rais Biden pia utaziwezesha Uingereza pamoja na Ufaransa kuipa Ukraine idhini ya kutumia makombora ya masafa marefu ya Storm Shadow ndani ya Urusi, lakini Uingereza pamoja na Ufaransa bado hazijajibu uamuzi wowote wa Bwana Biden. Rais wa Ukraine Zelensky amekuwa akishinikiza kupata kibali kutoka Washington cha kutumia mifumo ya makombora yenye nguvu kabisa ambayo yameundwa na Marekani ambayo yanajulikana kama ATACMS kuelekeza mashambulizi yake ndani ya Urusi. Maafisa wa ulinzi wa Uingereza katika upande wao wamekuwa wakitafuta kibali cha Marekani kwa Kiev kutumia makombora ya Storm Shadow yaliyotolewa na Uingereza ya kulenga wanakwambia shabaha za kijeshi ndani ya Urusi, lakini London haikuwa tayari kuchukua uamuzi huo peke yake na ilikuwa ikisubiri ikulu ya Marekani kubadili mawazo yake ambayo ilifanya siku ya Jumapili. Mabadiliko ya sera ya Marekani yanafungua njia kwa Ukraine kutumia Storm Shadow pamoja na vikwazo vichache, jambo ambalo Ukraine imekuwa ikiomba kwa miezi kadhaa sasa. Makombora ya Storm Shadow na yale ambayo yanafanana na yale ya Ufaransa ambayo yanaitwa Scalps yametumwa kwa idadi ndogo kwa namna na sio maelfu kwa Ukraine, na hadi sasa yametumika tu dhidi ya mlengo ndani ya ardhi yake. Tayari ilishatumia dhidi ya Crimea ambayo inakaliwa na Urusi, kwa mfano kushambulia makao makuu ya jeshi la wanamaji katika eneo la bahari ya Shamu huko Sevastopol. Makombora haya ambayo hurushwa kutoka kwa ndege huruka karibu kwa kasi ya sauti na hubeba makombora ambayo yanalipuka na kufanya kuwa silaha bora ya kupenya mahandaki pamoja na kifusi cha maghala ya silaha. Majaribio ya muda mrefu kuhusu kurusha makombora ya Storm Shadow Buliwa wakati wa mkutano wa kilele wa NATO cha Julai katika mji wa Washington DC. Katika ujumbe wake kupitia mtandao wa X, Rais wa Ukraine Zelensky aliandika kwamba amejifunza kuhusu ruhusa ya kutumia makombora ya Storm Shadow dhidi ya shabaha za kijeshi katika eneo la Urusi, akiongeza kuwa yeye pamoja na Starmer walikuwa na fursa ya kujadili utekelezaji pamoja na uamuzi huo, lakini hakuna kilichotokea baada ya mkutano huo. Zelensky aliweka wazi kwamba matumizi ya makombora ya masafa marefu ni sehemu muhimu katika mpango wa ushindi wake. Aliibua suala hilo tena alipoenda Downing Street kumjulisha Starmer mwezi uliopita katika mkutano ambao ulihudhuriwa na katibu mkuu mpya wa NATO Mark Rutte. Hakukuwa na makubaliko au mabadiliko katika sera hiyo, lakini Rutte alisema kwamba hakuna sababu ya kisheria ya kuzuia Ukraine kushambulia Urusi ikiwa nchi ambazo zinasambaza makombora zitakubali. Waziri wa Ulinzi wa Uingereza John Healey alitumia kila njia kuonyesha kutokukubaliana na namna Washington ilipoulizwa hivi majuzi kuhusu suala hilo katika mkutano pamoja na waandishi wa habari pamoja na waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin. Waziri huyo alisema kwamba majadiliano hayo anakuambia hadharani yangesaidia Urusi pekee. Hofu ni kwamba ingawa vitisho vya rais wa Urusi Vladimir Putin vingeibuka kuwa ni vya kipuzi kwa kiasi kikubwa, kuruhusu Ukraine kulenga shabaha ndani ya Urusi na makombora ambayo yanatolewa na nchi za magharibi kunaweza kusababisha ongezeko kubwa la vita. Msemaji wa Urusi alionya Putin kwamba ameeleza kuwa hatua hiyo anakuambia itaiweka NATO katika vita vya Urusi, kwani mashambulio kama hayo hatimaye yatatekelezwa sio na Ukraini bali na nchi ambazo zinatoa kibali cha matumizi hayo ya makombora. Profesa Justin Block kutoka katika taasisi ya ulinzi ya taasisi ya Royal United Service aliambia BBC News kwamba kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba uamuzi wa kuchelewa kwa rais wa Marekani Joe Biden kuruhusu mashambulio ya makombora ya masafa marefu ya Tamzi pia anakuambia utawezesha Storm Shadow kutumika angalau katika eneo hilo. Vitisho vya Urusi haviwezi kuchukuliwa kuwa ni vizuizi vikubwa katika hatua hiyo, kwa kuwa Urusi imetishia kuchukua hatua kali ikiwa ni pamoja na dokezo la mashambulizi ya nyuklia mara kwa mara katika vita katika kila hatua wakati vifaa vya magharibi vinapotolewa kwa Ukraini. Ameongeza malengo mengi muhimu zaidi kama vile ndege za kivita za Urusi katika vituo vya anga vya Urusi. Anasema kwamba haviwezi kufikiwa na makombora hayo na kutakuwa na idadi ndogo ya makombora ambayo yanapatikana baada ya matumizi ya muda mrefu ya mapigano kuanzia tangu vita vilipoanza hadi wakati huu.